Naitwa kwa jina la Mulinda Bukuru. Mimi ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Nimetokea South Africa, Cape Town. Nimepata mshtuko mkubwa niliposikia kifo cha mchungaji, daktari na mwalimu Peter Mitimingi. Huyu baba alikuwa mkarimu sana kwangu. Nilipofika hapa Tanzania amenipokea na alikuwa sapoti kubwa sana katika nyimbo zangu za Injili. Na nakumbuka wakati nilitoa albamu yangu ya pili, aliniambia kabla sijauzia mtu mwingine, yeye anataka kuwa mtu wa kwanza.
Kuna mwimbaji mmoja aliimba wimbo wa wakati, anaitwa nani yule ndugu? Mukuru. Sijui kama ule wimbo wa Mukuru upo. Nataka usikize kidogo tu kwa kifupi. Huyu mtu nilikuwa nimeusikiliza wimbo kwa makini, akitaja haya maneno yalivyo ya confuse watu wa leo. Wameiacha njia ya Mungu, wamekimbilia mafanikio ya haraka, wamemwacha Mungu nyuma, wao wenyewe wako mbele. Wamemtangulia mpaka Mungu mwenyewe aliyeumba mbingu na dunia, wamemwacha nyuma, wamemtangulia, wako mbele. Anasema Mungu wetu ni mzee, anatembea polepole, anafanya kwa wakati. Nataka utege masikio kwa makini, sikiliza maneno yaliyoko kwenye huu ujumbe. Na wewe kule mtazamaji kule nje, wewe pia sikiliza maneno haya, alafu narudi tutaendelea.
Ukimtangulia Mungu na wakati hujafika,
Utamuacha nyuma.
Utazani uko naye, umemuacha mbali.
Mungu wetu ni mzee.
Ukimtangulia Mungu na wakati hujafika,
Utamuacha nyuma.
Utazani uko naye, umemuacha mbali.
Mungu wetu ni mzee.
Mungu wetu,
Mungu wetu ni mzee.
Anatembea pole pole, Katika huduma taratibu,
Mungu wetu ni mzee. Mungu wetu ni mzee.
Hata kwa kuponya pole pole.
Mungu wetu ni mzee.
Mungu si kama mwanadamu ili aweze kusema uongo. Akikuahidi atatimiza na atatimiza kwa wakati wake.
Akisema atakupa,
Akisema atakupa,
akisema atajibu,
akisema atajibu.
Utakuwa mchungaji,
Utakuwa mchungaji,
utakuwa mwinjilisti,
utakuwa mwinjilisti.
Wewe
Subiri.
Akisema atakupa,
Akisema atakupa,
akisema atajibu,
akisema atajibu.
Utakuwa mchungaji,
Utakuwa mchungaji,
utakuwa mwinjilisti,
utakuwa mwinjilisti.
Wewe.
Wewe unakaa ukisema kuwa Mungu amekawia kukujibu. Mungu hajawahi kukawia, anasubiri wakati wake ufike.
Nitangoja wakati wangu ulioniahidi, wakati wa neema, wakati wa baraka. Sitaingia muhuduma kabla sijatuma, sitagombania cheo na wakati hujafika. Nitangoja wakati ulio bora ni wako.
Mimi nitangoja wakati wa Mungu,
Wakati wako mzuri kwangu,
wakati wa Mungu,
wakati wako mzuri
wakati wako ndio unanitunza madonda,
wakati wako mzuri kwangu,
wakati wako wapanguza machozi,
wakati wako mzuri kwangu.
Nani ameupata ujumbe hapo? Ngoja wakati wa Bwana ufike. Anasema watu wengi leo wamekimbia mbio, wamemwacha Mungu wapi? Nyuma. Wakidhani wapo naye, kumbe wao wameukimbiza wakati, wamemwacha Mungu na wakati wake nyuma, wako peke yao, na mwisho wa siku hawafiki into their destination. Mungu anafanya kwa wakati.
Na alikuwa ameniahidi kabisa mambo mengi kuhusu huduma yangu. Kwa kweli kutoweka kwake imeniumiza moyo sana, lakini tunamshukuru Mungu tu kwa sababu walimpenda zaidi yetu. Sifa kwa Bwana. Mbarikiwe.